Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa nifundishe jambo la msingi sana, especially kwa wale ambao pengine wanatamani kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wanatamani kutumika kwenye huduma mbalimbali, ikiwepo huduma ya uponyaji. Moja ya njia rahisi ya ambayo Roho Mtakatifu huitumia kukupa taarifa kwamba kuna mgonjwa, labda pengine ni kwenye maombezi na kuna kundi kubwa mbele yako. Kuna wakati unaweza pia wewe mwenyewe ukasikia maumivu. Na hii mimi mwanzoni ilikuwa inanichanganya sana because nilikuwa bado sijafundishwa, kwa hiyo nilikuwa nashindwa kuelewa. Nakumbuka kuna dada pia aliwahi kunifuata kipindi kile, nashukuru Mungu nilikuwa tayari nimefundishwa. Alikuja akaniuliza hiyo kitu na yeye. Na tatizo la vitu kama hivi, ukimuuliza mtu ambaye hana karama kama ya kwako, anaweza akakwambia kitu ambacho sio kizuri. Anaweza akakwambia kitu ambacho kikakutia hofu. Kwa mfano mimi kuna kipindi nilikuwa kila tukiwa kwenye maombi nasikia kiuno upande wa nyuma. So kuna wakati taarifa Roho Mtakatifu anaitoa kwa wewe kusikia yale maumivu ya yule mtu ambaye ni mgonjwa. Lakini nilikuwa nikitoka pale sisikii maumivu na sijawahi mimi kusumbuliwa maumivu ya kiuno. Nikawa najiuliza, hii kitu gani? Kuna siku ikabidi niulize, nikamuuliza mwalimu. By the way tulikuwa kwenye mafundisho ya mwanzoni. Mwalimu akaniambia mkifikia yale masomo ya mwishoni kule mtafundishwa hivyo vitu. Nakumbuka baada ya pale tulihama, tuliondoka, tulikuwa tusomei hapo. Another day tena tukaenda kanisa la nje. Wakati tupo kwenye maombi, nilisikia tumbo. Sikio sasa nikasema, si tumefundishwa kwa tunazungumza na Roho Mtakatifu. Ikabidi nimwambie sasa Roho Mtakatifu kwamba ili tumbo kama ni la kwangu libaki, lakini kama sio la kwangu liondoe kidogo alafu lirudi. By the way liliondoka afu likarudi. So nilivyotambua nikawa kumbe nimegundua sasa, kumbe unawezekano ukabeba yani maumivu ya mtu mwingine. It is possible. So ukiomba that thing inakuachia. Ukiomba inakuachia. Lakini pia hata kwa yule mtu inamwachia. Lakini pia namna kuna wakati nataka nikwambie power of the Holy Ghost, Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Kuna siku nakumbuka kuna dada alikuwa na uchungu, alikuwa amegombana na mume wake. By the way tupo naye kwenye kundi. Akawa amenitumia message kwamba anapitia hali mbaya, naomba nimuombee. Alivyotuma ile message, by the way ni Roho Mtakatifu aliyeisoma, because nakumbuka yani nilisoma yani sekunde sidhani kama iliisha. Then afu ndani mwangu nikapata msukumo kuandika tu kwa jina la Yesu. Ila before sijaandika nilikuwa kama nimeomba. Yani sikumbuki hata niliomba nini. Ila nakumbuka niliomba vitu vingi within short time. Maanake Roho Mtakatifu ndani yangu aliomba. Nikatuma kwa jina la Yesu. Hivyo tu. Yaani ni kama vile nimesali nimesali alafu mwisho namalizia kwa jina la Yesu. Ilivyoenda ile message alivyopokea yule dada, tayari nikakamata uchungu wa yule dada kwa sababu alikuwa na uchungu, nikauhisi ule uchungu. Nikaanza kusali pale, kunena kwa lugha, kunena kwa lugha. By the way siku hiyo nilikuwa na majukumu mengi, nilikuwa nimeitwa muda huo. Kwa hiyo ikabidi nikiwa njiani nanena kwa lugha, nanena kwa lugha. Baadaye ikaachia. Ilivyoachia tu yule dada akanitumia message kwamba shukran nimepata Simoni wa Kirene. Then I understood. Kwa sababu mwanzoni ule uchungu ulivyoingia sikujua kama yule ni dada. Nilianza kujiuliza maswali mengi sana kwamba mimi nimekosana na nani? Mbona tangu mimi mbona sina ugomvi na mtu? Yaani hakuna mtu ambaye na ugomvi naye. Natafuta mtu sioni kabisa. Sijagombana na mtu. By the way alivyonitumia ile message ndio nikagundua ni huyu sister. Because pia nilikuwa natambua situation ambayo anapitia. Nikagundua kwamba okay, ni alikuwa yeye. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo Roho Mtakatifu anaitumia. Unasikia hisia za mtu mwingine. Kama ni maumivu unasikia, kama ni uchungu unasikia, kama ni unaweza yule mtu akawa hana furaha, ukimkaribia tu na wewe unahisi ndani yako kama hauna furaha. Ila inakuwa tofauti na kukosa furaha. Hata yale maumivu yanakuwaga tofauti. Yanakuwa yameninginia fulani hivi, sio maumivu ambayo yatakutesa sana. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Japokuwa the more utashindwa kumsikiliza Roho Mtakatifu, anaweza akayaongeza ili ushtuke. Because kuna wakati anakujaga kwa kidogo. Ukisha kuwa mzoefu hata kidogo tap una sense kwamba okay, Roho Mtakatifu anasema hivi. Lakini kuna njia nyingine anaweza kutumia maono pia. Unaweza ukaona picha ya mtu, unaweza ukaona picha ya mtu pengine labda goti, Ukaliona goti. Ukishaliona goti tu maana yake utagundua yote mwenye shida ya goti, unajua ni nini ambacho unapaswa kufanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikusaidia pia wewe kuinuka na kujifunza sana sana. Hii kitu ya kusikia hisia za mwili mara nyingi inatokea pale ambapo kunakuwa na maombi, na wewe unakuwa na karama ya kuweza kuomba, maana yake ya uponyaji ili yule mtu apone. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Ni moja ya njia ya kujua una karama ya uponyaji pia. Amina. Japokuwa this is that, ni moja ya sifa ya sensory prophet, ila pia inatumika kwenye uponyaji, prophetic healing. Nikutakie siku njema mtoto wa Mungu. Have a nice